Hata kama imechoka, ndoto hazianguki hata dunia ikikataa.
Yaani wewe tangia asubuhi hujafanya kazi yote, kazi tu kucheza mpira. Nimekwambia ukafagie ndani umekataa. Mimi nimeosha vyombo, nimefagia uwanja. Wewe hufanyi kazi yoyote.
Kwani wewe kazi yangu si kazi yako?
Kazi yangu kwani wewe ufanye kazi yoyote hapa nyumbani? Unakuja kumwambia masubiria mama aje.
Nafikiri naogopa mama, usiogope kitu chochote.
Umuogopi, subiria aje.
Christina, kuna shida gani? Mbona makelele? Mnagombania nini?
Mama huyu hataki kufanya kazi yoyote.
Joshua, umefanya kazi gani hapa leo nyumbani? Hivi Joshua, mwenzako aoshe vyombo. Wewe ni mpira tu. Wewe ni mtoto wa aina gani wewe? Kwa hiyo wewe ni wa kucheza tu mpira, kula basi. Mwenzako anaosha vyombo. Wewe umeshata vyombo? Umefagia uwanja? Kwa kazi yako ni kucheza. Alafu dadako anakuambia, unamjibu kwamba simuogopi mama. Hivi wewe Joshua, wewe utakuwa unanisikia lini? Utanisikiliza? Kwa hiyo Joshua, sasa hivi una kiburi. Mbona babako anapokuwa hapa Joshua unakuwa mtiifu sana? Unanyenyekea. Kwa hiyo babako akiondoka, basi na wewe ndo unaanza kutoa makucha yako sasa. Hutaki kazi, ni kuzurura tu. Kutoa kigunjia, kwenda kucheza mpira. Hapo umeshika mpira, babako anaosha vyombo. Joshua, mimi ni mama yako. Babako anapokuwa hayupo hapa nyumbani, nyinyi nyote nawaambia, nipo kwa ajili yake, kwa niaba yake, mimi ni mama. Unasikia? Sasa nakwambia hivi, hujafanya kazi yoyote. Amka, kachukue ndoo, kafate maji. Umenisikia wewe? Ujaze lile diaba. Na usiniwekee leo maji nusu kwenye hilo diaba. Chukua ndoo kafate maji kisimani huko. Ujaze hilo diaba. Na wewe Christina, osha vyombo hivyo haraka, uje nikuagize sokoni. Kanunue mboga, fanya haraka.
Baraka mdogo wangu, kuna kitu juzi unataka kuniambia, ni kitu gani hicho?
Naam dada. Ni kweli dada, kuna kitu nahitaji nikwambie, lakini naomba usiwe na hasira.
Hebu acha zako, kuwa huru niambie.
Dada, iko hivi.
Baraka, unazungumza nini? Bapi huyu? Baraka, nakuuliza ni Bapi au?
Ndiyo dada, na hicho ndo kilikuwa kinasababisha mimi nisikuambie muda mrefu, kwa sababu nakujua una mahasira.
Yaani Bapi mimi ndo kunifanyia yote haya? Hebu nifuatie kitenge. Baraka, nifuatie kitenge ndani. Ya kitenge Baraka. Yaani leo nitafurahisha sio yeye mpaka yule mwanamke wake. Kwa kunifanyia yote ni mangapi nimevumilia juu yake? Baraka, nifuatie kitenge haraka. Ni mangapi? Yeah. Yaani leo nitafurahisha. Leta kitenge na acha upuzi bana. Unakuja unatembea tembea. Ni labda hata Baraka. Leo nitambua mimi.
Haya mambo ndo yalikuwa yanasababisha nisimwambie. Sasa itakuwaje?
Umemwona huyo kijana? Miguu yake imevimba vibaya sana hadi inatia kinyaa.
Ndio shoga yangu, nimemuona. Lakini watu wanasema huo ugonjwa ni wa ajabu sana. Alafu wengine wanasema ni laana. Sijui kafanya nini huyu kijana jamani.
Itakuwa kweli ni laana. Huenda hata alichukua vitu vya watu huko wakamtupia hilo liugonjwa.
Mama, kwa nini miguu za yule baba zimekuwa hivyo?
Abe mwanangu, usimwangalie sana. Hebu twende.
Bapi. Hivi hiki ninachokiona mbele ya macho yangu ni ukweli au naota?
Babe. Huyu nani?
Bapi, mwambie. Mwambie mimi ni nani? Kwa unataka kuniambia Bapi ndo bajaji ambayo inakufanya unakuwa busy mpaka unashindwa kuhudumia familia yako?
Dada tafadhali. Naomba usinijie juu juu kama jani la mwembe. Unijui, sikujui. Heshima ifuate mkondo wake. Halafu mimi unavyoniona hivi siitwi bajaji.
Unazungumzia heshima gani? Heshima gani ambayo unaizungumzia wewe? Ungekuwa na heshima, yaani ungekuwa na heshima wewe, ungechukua mwanaume wa mtu. Ungechukua mwanaume wa mtu afu unasema una heshima. Unachukua mwanaume wa mtu unajua hata familia yake inapitia changamoto gani?
Shut up! Kwanza kabisa naomba nitolee kelele zako nyumbani kwangu. Alafu pili sasa, huyu mwanaume wako sikumfuata nyumbani kwako. Na tatu na mwisho kikuingia kwenye hicho akili yako. Hatuwezi jua. Huenda alikimbia harufu ya mikojo bila kusahau maziwa.
Wewe unazungumza nini?
Umenisikia?
Wewe hujanijua vizuri, ngoja nikufurahishe. Wewe hujanijua vizuri. Yaani mwanaume wangu yani unichukulie na bado na matusi unipatie. Mwanamke usiyekuwa na haya, mnyalelini mchambia matalumani. Mwanamke una shape kama mwembe juu umejaa chini, ndio hivyo unataka kuniambia ni ngoja nikufurahishe. Na hiyo sura yako pana kama meza ya kamari.
Mama P, Mama P.
Nini? Naomba niache Bapi.
Unataka tupigane? Njoo nikuonyeshe.
Ni mwanamke una na Bapi, naomba niache Bapi. Naomba niache, unanisogelea nini vizuri? Wewe. Unataka kuzungumza nini?
Mama P jamani. Mama P.
Naomba niache naomba niache.
Mama P.
Naomba niache nimfurahishe.
Mwache basi.
Wewe yaani unaniletea mimi mdomo mbele yangu.
Mwache.
Ngoja nijue vizuri nitakufurahisha mimi.
Mwache
Naomba niache Bapi. Yaani Bapi unafanya mimi nagombana kwa ajili yako.
nisikilize lakini.
Ni mangapi nimepitia juu yako wewe? Ni mangapi nimefanya juu yako wewe unajifanya nagombana juu.
Basi, nyinyi ni watu wazima.
Bapi! Sikutegemea Bapi, sikutegemea kama siku utanifanyia mimi yote haya. Sikutegemea Bapi. Bapi, damu haijakuwa nyepesi.
Wewe hebu nitolee mimi risala zako nyumbani kwangu bana.
Damu haijakuwa nyepesi Bapi, naondoka lakini damu haijakuwa nyepesi. Nataka ukijua utamwambia waga nikumaliza, utanikumbuka. Hii ni damu haijakuwa nyepesi Bapi.
Ukumbuke wewe umekuwa baba wa taifa bana, kwenda.
Hii ni damu haijakuwa nyepesi, utanikumbuka Bapi. Nitakufurahisha mwanaume malaya kubwa wewe mwana.
Alafu na wewe. Yaani mimi napigwa kwa ajili yako. Na ninakwambiaje? Lazima ufix hili. Yaani wewe.
Nimekuambia
Yaani mimi napigwa kwa ajili yako.
mke wangu naomba basi. Sawa. Twende ndani basi.
Na ninakwambiaje?
Wewe watu hapa.
Yaani umndani leo au ingii bila kilo ya nyama.
Juma, Juma,
Kumbe Sara.
mbona umekaa hapa peke yako?
Kuna maumivu nyuma ya tabasamu.
Sara, nilikuwa nafanya mazoezi. Sasa nimechoka, nimeamua kupumzika hapa.
Juma, najua watu wanakusema sana, lakini usiwache kuvunje moyo wako.
Unajua kuna kitu kinachoniumiza sana moyo wangu. Watu wengi wananitazama kama mimi si mtu mwenye ndoto. Wananitazama kama vile maisha yangu mimi yamekwisha.
Lakini Juma, mimi najua una ndoto na watu wanajua wewe una ndoto. Ni vile tu hawataki kukubali kuwa wewe una ndoto.
Sara, nilikuwa natamani sana kuwa mwalimu, kuwafundisha watoto kuielewa dunia kuliko sisi.
Sasa Juma, nani kasema ndoto yako imekufa jamani? Juma, maisha ya mariziki kwa sababu ya ugonjwa wetu. Hata wengi wenye afya hawafanyi hata nusu ya mambo ambayo unayafanya wewe Juma. Umenielewa? Mwenzio mimi naenda sokoni. Kama utojali twende sokoni afu turudi wote.
Sara yuko pembeni, rafiki wa kweli, anambeba kwa maneno pale dunia inamkanyaga chini. Usikate tamaa Juma, utaweza. Maneno yake ni taa gizani anang'ara, mama yake mzazi, macho yamejaa imani, anasema mwanangu, wewe ni zawadi kwangu, hata dunia ikikata kukupa nafasi, mimi nitamini mpaka mwisho wa pumzi. Mapenzi ya kweli hayapimwi kwa hali, ni moyo.
Na si unajua nini? Natamani kuja kuwa mchezaji maarufu sana kama Vinicius. Unakumbuka goli la jana? Alinifurahisha sana.
Kwangu mimi sasa nataka nije niwe msanii mkubwa hapa duniani. Yaani kila ninapopita watu wananinyooshea vidole Naswiru Naswiru.
Wewe Naswiru, jana umepigwa na mama kwa sababu ya mambo yako ya mpira hayo. Na leo tena umekuja kujiunga na rafiki yako mnashauriana ujinga. Twende nyumbani, kuna viboko vinakusubiria.
Nitakuja kwa muda wangu, wewe nenda.
Unasemaje?
Nitakuja kwa muda wangu.
Sasa uliosema hapo utayakuta nyumbani.
Nenda. Hebu tena tukacheze mpira.
Hodi. Wenyewe.
Karibu.
Habari yako dada?
Salama, karibu.
Asante. Vipi Francis, nimemkuta?
Ndiyo yupo, ngoja nikuitie. Francis.
Nakuja.
Na mgeni wako.
Boss, karibu.